Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Wo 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 wo. Wo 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 wo. Mambo hayo, mambo hayo hadharani. Mambo hayo, mambo hayo hadharani.
Kiukweli mimi bado naogopa. Naogopa kabisa kurudi huko nyumbani. Maana huyo mwenzangu sijui hata atakuwa kwenye hali gani. Alivyokuwa anakimbizwa ile jana, sijui nini hata kimemkuta huko nyumbani. Yaani sielewi hata saizi naondoka naelekea wapi.
Feti, inabidi urudi nyumbani. Kule ni kwako na yule bado ni mume wako. Na bado hajakupa talaka. Hilo inabidi ukumbuke. Kwa mimi ninachokuomba, nenda tu nyumbani. Ni bora ukaenda ukayamaliza kuliko kuishia kutangatanga mtaani. Yule ni mume wako na mimi ninachoamini ni anakupenda, ndio maana anafanya hayo yote.
Lakini mimi bado naogopa, anaweza akanifanya kitu chochote kibaya. Yaani hata sielewi. Sijui hata yule amekufa au yuko hai. Maana mimi hata sijawasiliana naye mpaka saa hizi.
Wanasema wasiwasi ndo akili. Lakini mimi ninachokushauri kwa sasa hivi, ungeenda tu nyumbani, kwa sababu hata mume wako akijua kwamba ulilala hapa kwangu, utanitafutia matatizo. Na hata pia mimi mume wangu niliongea naye wewe ulale usiku mmoja tu, kukikucha unarudi kwako. Kwa mimi ninachokuomba, nenda nyumbani, hayo mengine tutajua.
Aya, sawa.
Mungu akutangulie.
Ndugu yangu, nimejaribu kukutoa mbali kidogo na nyumbani ili tupate uwanda mzuri wa kusikilizana, pasiwepo na shamla shamla ya mtu yoyote wakati nalizungumza hili. Unajua mimi na wewe ni watu wazima. Hata wewe ukikaa kiundani kabisa, ukijifeel unaona kabisa mimi ni mtu mzima. Ila kuna wakati tunajitoa akili, tunakuwa kama mapumbavu mapunguani. Kuna vitu tunavyovifanya havipendezi katika jamii. Haiwezekani eti mke wangu ananifumania mimi na mwanamke mwingine, na mke wangu namfumania ukiwa naye wewe, eti tunasusa, wewe ondoka na huyo, mimi niondoke na huyo.
Sasa hapo kwa wewe unavyoona, nani hana akili au makosa ni ya nani?
Makosa ni ya kwangu mimi. Lakini kuna plus. Kwa sababu kati linatokea tulikopo mimi na wewe. Kwa sasa sisi wote Wote sisi hatuko sawa.
Tuna plus.
Kwa sababu tulitakiwa tulikemee, tulieke sawa. Mimi nirudi kuwa na mke wangu, umeelewa bwana? Na yule mwanamke hana mwanaume yoyote. Alikuwa yupo tupo hapo wa bendi. Na yule mwanamke alikuwa yupo yupo tu, hana mwanaume yoyote pale. Wala sio mke wa mtu. Yupo yupo tupo hapo wa bendi.
Kwani mshikaji wangu unanitafuta nini lakini? Haya mambo tumeshazungumza, tumeitana, tumeeleweshana, lakini bado mwenzangu una nyonde nyonde za nini sasa hizi? Kwani mimi nimekuudhi wapi? Labda si mkeo nimekurudishia mzee. Si mkeo nishakurudishia?
Sio ugomvi wala sitaki kuanzisha ngumi na mtu yoyote. Ila kikubwa mimi ninachokitaka pale kwenye ile nyumba nihame kwanza. Nikakae mbali na ile eneo. Kwa sababu vaa viatu vyangu, yule ni mke wangu mimi. Yuko pale, anatoka anaenda uani, yuko pale unamuona, wewe uko na mke wako safi tu, mimi mke wako simjui kwa lolote, wewe unamjua mke wangu. Ni dharau kubwa kiasi gani? Heshima kunirudishia sawa. Lakini katika ile hali ya kibinadamu, kimtima wivu ambacho kinakaa katika kila mwanadamu, ili na kualiko sawa. Mimi kuna wakati naumia hata mkisalimiana tu. Sasa ili nisiumie, bora nikakae zangu mbali. Wetu tunasalimiana kwenye simu au tumekutana kwenye vijio vya kahawa huko fresh.
Kiukweli ilikuwa haisaundi poa. Ni ukweli tu. Mimi nashukuru kwa kujielewa na Mungu kukupa fikra na afya. Ilikuwa haiko sawa bana. Twende mbele turudi nyuma. Mimi naungana mkono pamoja na wewe.
Sawa sawa.
Na nikutakie kila la heri katika maisha yako. Mkeo mzuri bana.
Ya mimi ndo nilikuwa najichanganya kabisa. Mke wangu ule mzuri nimemtoa vijijini huko nakwambia mweupe, nikaenda kwa ile bonyelo bonyelo nakwambia nilikuwa napata shida.
Mbaya.
Kaka, kama kwa bwana tayari tushafika na tulitegemea kama pale tutamkuta. Si umenielewa? Hapa wewe cha msingi enda kwanza kapumzike. Na mimi pia niendelee pale nyumbani kwangu na shughuli zangu. Alafu baadaye tuje tutawasiliana vizuri, imali tujue nini cha kufanya.
Sawa.
Si umenielewa ndugu yangu? Usiwe na mawazo, mimi nipo kwa ajili yako. Mimi nipo kwa ajili ya kupambania maisha yako. Kakaangu, nenda tu kapumzike. Kwanza yule mwanaume kwa uzuri gani alikopo nao? Kwanza yule mwanaume wenyewe kichwa chake yenyewe ukikiangalia kama upanga jogoo. Mweusi utasema kama usiku wa balaa. Bora taka kakangu wewe kidogo, yani upo kama shombi shombi fulani hivi. Ila lakini nakwambia hivi, yule mwanaume siku nitakaye kuja kukutana naye, yani atatafuta njia ya kupitia. Ndugu yangu, enda kapumzike. Mimi nipo kwa ajili yako. Wewe mjinga mmoja tu aje akusumbue. Nenda ndugu yangu, kuwa na amani. Tutaongea basi vizuri.
Taarifa.
Ndio hivyo, mimi nimekuja hapa. Maana sioni sehemu nyingine ya kwenda. Nimeona hapa ndo sehemu sahihi ya kufika.
Ni kweli sahihi, hii ndio sehemu ya kufika, kwa sababu kwa mpenzi wako ambaye kakutafutia matatizo, si ndio bwana? Na vile vile kwa sababu ndo anakupenda na wewe unampenda. Lakini sasa mimi nikuombe kitu kimoja. Kwa leo itakuwa kidogo hapana feti. Kwa sababu hapa mume wako hapa amekuja hapa. Na sio kuja tu. Amekuja na kingochilo cha nyongeza. Kuna nyongeza kaja nayo. Na kifungashio ambaye ni wifi yako. Kabwata hapa. Katatalika hapa uwanjani. Na unavyoona uwanja huu. Kalukaluka nao huu. Yaani kacheza cheza nao uwanja mzima, unaweza kusema hapa kwake. Anapiga kelele tu. Piga kelele hapa, cheza cheza hapa, gala gala hapa. Huyo mtu yuko ndani, huyo mtu yuko ndani. Na tunakwambia kabisa hapa, huyo kama akifa tunakuelekeza kabisa, katafute jiko, umwenjike, umtafune. Mimi nimtafune binadamu mwenzangu? Nikamwambia wewe mtoto wewe, mbona una adabu? Una adabu na wakubwa. Akaniambia sio kutafuna tu, tena utamtafutia na chumvi huyo na ndimu. Nikamwambia sawa. Nikamwambia yule mume wako, bwana mimi humu hayupo, ikiwezekana ingia ndani muangalie kama yupo. Sasa hizi wewe umefika, unataka uingie humu ndani na wao wanakutafuta wewe ujue. Haiwi tatizo. Yule mtoto mimi anataka shari, yule mwingine afadhali mume wako. Yule mwingine mimi anataka shari. Na mimi sitaki kufa na mtu. Mimi sitaki kutukana na mtu. Kama marehemu juu siku zote alikuwa mbishi. Marehemu unamwambia kabisa, usikalie hicho kitawi. Umpela huu mgumu, kitakwanyuka hicho. Mgumu kwachu dwa andipela marehemu. Sasa mimi sitaki kuondoka na roho ya yule mtoto. Mimi nikuombe tu, nakuomba mpenzi wangu. Nakuomba sana, nakuomba sana. Rudi kwa mumeo. Haya mengine atazungumzika.
Kidu, uniambia utakuwa na mimi kwenye shida na raha. Kwa hiyo kwenye hii shida basi tuwe wote. Naomba unibebe kwenye hili. Mimi siwezi kurudi kule nyumbani. Hivi wewe fikiria alivyokukimbiza vile. Mimi ataenda kunifanya nini huyo?
Ungejua. Ule mkimbio unafikiri ulikuwa matatizo? Ule ulikuwa sio matatizo. Ule ulikuwa fresh tu. Yaani pale aliponikimbiza, tulivyokutana pale mbele, akaja akaniambiaje, nakuomba mwambie mke wangu afanyeje?
Rudi nyumbani. Kwani shida yeye? Shida ingoma ndogo. Lakini yeye anata shida. Ndio maana nikakwambia rudi nyumbani kwa sababu wifi yako yupo. Mimi naamini atakuwepo sababu hapa alikuja. Wanakutafuta wewe. Na mimi kwenye matatizo sio kama mimi sipo, mimi nipo. Wewe nenda tu Feti, mimi nisikize mimi. Hamna baya nini. Mimi siwezi kuruhusu wewe baya likukute. Si nitakuwa mjinga.
Haya sawa, mimi naenda.
Sawa. Wewe nenda, angekuwa hajatoka hata sasa hivi. Ah. Mbona tungeshegua.
Inauma, inauma, na so kama kukwacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani, oh sitamani, eh. Na so kama kukwacha siwezi, ila kwa na mwingine sitamani, sitamani.
Mume wangu, naomba unisamehe. Mimi sikukusudia kufanya hili. Ni shetani tu aliniingia. Sikuwa na nia kufanya vile. Najua nimekukosea sana. Naomba unisamehe mume wangu. Nakuomba. Najua nimekukosea sana mume wangu. Naomba unisamehe. Ni shetani tu, ni vile amenipitia. Mimi sikuwa na kusudi la kufanya vile. Nakuomba. Nakuomba mume wangu, naomba unisamehe.
Mbona sikuelewi? Kwa sababu asubuhi umetoka vizuri tu hapa. Na umetoka tuko tunacheka tunafurahi. Naona umekuja ghafla unapiga magoti unasema nikusamehe. Na unajua kwamba umenikosea sana. Wakati kwenye kumbukumbu zangu mimi naweza niambia hatujakoseana wala hatujagombana. Sasa nini shida?
Mume wangu, najua unaelewa. Naomba.
Kitu gani sasa mke wangu? Mimi na tuna ugomvi, hatuna shida yoyote. Hivi kweli wewe umenikosea mimi nishindwe kukuuliza au kukwambia? Niambie wewe kitu gani ambacho mimi nimekukosea au wewe umenikosea mimi?
Lile swala la
Yaani unazungumzia mambo ya jana? Hivi kweli mambo yatokee jana mpaka leo bado unayo mke wangu? Mbona mimi siko nayo? Alafu mambo yakishapita yameshapita mamangu. Na ndio maana mimi sikutaka hata kuendelea kuyazungumzia. Alafu mimi sitaki tena hata kusikia ile mada. Hebu achana nayo. Unanielewa? Hebu inuka kwanza. Leo umependeza sana mke wangu. Mara zote napenda kukwambia wewe ni superwoman. Wewe ni mwanamke mzuri sana. Na ndio maana kila leo nakuona mpya mke wangu. Nakupenda sana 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 sana. Tena nakupenda kama pesa. Na muda wote natamani nikuone kama utajiri. Na kuahidi, na nitaendelea kukuahidi, siku zote nitakulinda na kukuchunga kama mboni za macho yangu. Sasa basi, kaniletee maji ya kunywa, alafu kuna big surprise. Kuna kitu kizuri nataka tuzungumze.
Mimi naomba nzidi sana ujasiri kama macho kwa nayo yaona, kwa kuyashuhudia za sema batili, ila ndo unayaona nina huma. Weza sema rataka ya gani na mwili ama maumivu ya jeraha kushonwa paliposhonwa. Inauma, inauma, na so kama kukwacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani, oh sitamani, eh. Na so kama kukwacha siwezi, ila kwa na mwingine sitamani, sitamani. Oh, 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 oh.
Shangazi, kama nilivyokuambia, mwanamke ambaye nilikuambia nitakuletea, ambaye mimi namuona ndo mke halali wa kwako, ambaye atakufaa, ndo huyu.
Mimi nani bwana kanchanganya, mimi napenda wanawake weupe yani kanchanganya kweli yani. Kwani wewe unaitwa nani wewe?
Naitwa Tamara.
Tamaa.
Tamara.
Ah, Tamara. Mashaallah. Una mdomo wa kunywa maziwa. Pata glasi yako ya maziwa hapo safi kabisa mwenyewe. Yaani kajua kujipura yani bana, kusema kweli huyu ndo mwanamke wa maisha huyu, wa kutengeneza maisha naye.
Mashallah. Sasa Tamara, lile swala nilokuambia, mpwa wangu mimi ndo huyu.
Ndiyo.
Hayo maneno maneno mzoee, ndivyo alivyo.
Hamna shida.
Kweli eh? Vipi lakini umempenda naye?
Nimempenda, ila mambo mengine hayo madogo madogo yanarekebishika tu.
Kuna kitu cha kurekebisha labda umekiona hapa kwangu, jirekebishe mwenyewe.
Nitakurekebisha tu.
Ah, taratibu taratibu. Shangazi, mimi naona huu muda huu kwa sababu ndio muda wa sisi leo kujuana vizuri. Hebu ngaye mwenzangu niingie naye ndani hata dakika 15 hivi.
Ah, tabia wapi hiyo tena? Uingie naye ndani. Wewe utaendaje naye vipi leo? Huyu mke mwanangu. Eh? Ndio maana mimi nikakutafutia mke, si hawara. Mke sheria ya dini haikubali hayo mambo. Subiri hivyo unavyoongea na wewe leo, si tutaondoka. Lakini taratibu za harusi ndio zinaanzia hapa. Na kama nilivyokuambia, swala la kuoa wewe halitakiwi lichukue muda. Uoe haraka haraka. Mambo mengine yote mwanangu wewe utamaliza.
Ah, haraka tu nani wananitomasa bana, ana macho ya gorori.
Hayo yako macho utakuwa nayo siku zote shangazi.
Basi ndio hivyo bana Tamara bana. Tutavumiliana tu kwenye maisha, au sio bana? Nitakupenda mpaka kufa. Shangazi basi hata nani nimledenda kidogo.
Ah, shangazi. Mambo gani ya kishenzi tena mbele yangu? Eh? Wewe una heshima hata kama mimi shangazi yako mjini, lakini huwezi kufanya hivyo. Eh? Unatakiwa uwe na adabu bwana.
Kweli takiwa niwe na adabu.
Eh? Ah, acha ujinga bwana shangazi.
Basi shangazi ya shamkum si matusi.
Maneno gani hayo unamwambia shangazi yako? Bwana shangazi, nadhani umeona mazingira huko nyuma kote. Shangazi bwana, hii nyumba ndio hiyo ya marehemu baba yako alikuachia, na mali nyingine sio hii tu. Kuna maboti, kuna hela benki shangazi, vyote vingi bado vipo. Lakini la kuanzia kabisa shangazi lilikuwa ni hili. Shangazi yangu, unavyoona eneo hili, ni eneo lote hili mpaka kule kwenye ule mbibo kule. Unapinda kona tena mpaka kule. Eneo hili lote shangazi ni la kwako. Na bila kusahau shangazi, ulisi mkubwa alioacha marehemu baba yako ambaye kakaangu mimi. Kisima kile kisima hutakiwi kuja kuuza maji. Yale maji tumia. Yaani ikitokea majirani wana shida shangazi, basi wewe yale maji wape watumie bure. Lakini mwiko wewe maji kuyauza. Hilo lizingatiwe na mkeo asikie. Hata itoe shida gani, yani kuwe kuna shida njaa nini, lakini msiuze. Msiuze yale maji.
Hakuna shida.
Ndoa mmefunga juzi. Kipindi hiki cha saba ya kwanza, ndoa ni tamu, inashinda asali. Lakini ndoa ina mambo haya mawili, ina furaha na huzuni.
Mawili.
Nyinyi mnatakiwa katika hivyo vipindi vyote viwili basi mshikamane,
Mimi shangazi bwana, mimi mambo ya huzuni nyumbani kwangu wala siyataki. Sijui mwenzangu.
Shangazi, mimi nimekuelewa sana. Maneno yako yana msingi pia yamenijenga. Nimeyapokea vizuri. Mimi kwa upande wangu nitapokea vitu vyote, furaha na huzuni.
Yote kwa yote shangazi, ni kushukuru kwa wema ambao umeufanya. Ni watu wachache sana katika jamii yetu ya Kitanzania ambao wanaweza kuchukua mali za marehemu na wakazihudumia na mpaka zikawafikia walengwa. Katika hili shangazi, mimi si mgawa pepo, lakini Mwenyezi Mungu ni tajiri. Pepo yako ipo inshallah. Kushukuru sana. Ha?
Asante shangazi.
Sasa tunakumbatiana nini wakati tunaenda wote ndani?
Bazakido, Bazakido. Mmoja na mkeo amejiua. Na watu wanavyosema kwamba wewe ndo chanzo. Kwa hiyo hapo tetesi nilizosikia, polisi wanakuja kukamata wewe. Wewe ndo sababu. Kwa hapo cha kufanya kimbia.
Wamejiua?
Eh.
Polisi wanakuja kwangu?
Ndio, wanakuja.
Minomba nzidi sana ujasiri kama macho kwa nayo yaona, kwa kuya shuhuda za sema batili, ila ndo unayaona nina huma. Weza sema rataka ya gani na mwili ama maumivu ya jeraha kushonwa paliposhonwa, inauma inauma, na so kama ukwacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani.
Da, mapenzi bwana. Yaani huyu jamaa kapika ugali kaeka sumu, wamekula na mke wake, wamegalagala mpaka wamekufa hapa.
Da. Aisee, siamini kwa kweli yani. Yaani siamini kabisa, yani kwa jinsi walivyokuwa wanapendana hawa. Leo hiyo anafanya kitu kama hiki. Ah, Mungu awarehemu kwa kweli. Kweli mapenzi yana wakati mbili tofauti. Furaha na huzuni.
Hii ni asali ya kukaa na kitu moyoni. Huyo bro angejua bora angempa tu mkewe talaka. Ndoa ina mwanzo na mwisho.
Inauma, inauma, na so kama ukwacha siwezi, ila mimi ndo kwa na mwingine sitamani. Oh, sitamani. Eh. Na so kama kukwacha siwezi, ila kwa na mwingine sitamani. Sitamani,